Igembe hoye! Hebu kama unaniona huyu mbunge wa Taveta, Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Amen. Yangu yatakuwa machache kwa heshima ya kaka yetu Mheshimiwa Waziri Ruku, viongozi wote waliokuwa hapa, wananchi watukufu wa eneo bunge hili la Igembe, ni Igembe North, Igembe South. Bwana Yesu asifiwe. Yangu yatakuwa machache. Jambo la kwanza, vile mmeelezewa, mimi naitwa Mheshimiwa Bwire, ni mbunge wa eneo bunge la Taveta. Nimetoka kule Pwani, nimetoka jana na nikaombwa na huyu muungwana anaitwa Waziri Ruku tuje tumshike mkono akina mama na wale ambao tunachangia leo ili muweze kusonga mbele. Na mimi nimetoka kule Pwani, wabunge wote 38 wa Pwani wanajua niko hapa Igembe, na wameniuliza niwaulize tu mambo matatu peke yake. Jambo la kwanza nataka kuuliza akina mama wa hapa Igembe South, huyu muungwana anaitwa John Paul, ni mtoto wenyu nyinyi mlizaa? Hapana, hamjasikia vizuri. Huyu muungwana, huyu mpole, kijana mfupi, mtaratibu, kichwa kidogo lakini akili nyingi, nyinyi ndio mlizaa? Mlizaa huyu muungwana? Alafu nimesikia kitu ingine hapa imenifurahisha sana. Nasikia hata huyu Waziri Ruku, kijana mrefu mtaratibu, ni mtoto wenyu. Huyu muungwana mmemdansia hapa kabisa mpaka Igembe ikasikia waziri amefika, ni mtoto wenyu. Alafu ya mwisho nimewaulizwa niwaulize, huyu Profesa Abraham Kithure Kindiki pia ni mtoto wenyu? Nyinyi ndio mlizaa? Huyu profesa wa sheria muungwana mtaratibu, nyinyi ndio mlizaa? Bas, mimi nimejua siri. Hii tumbo ya mama wa Igembe imebarikiwa kama ya mama Bikira Maria. Na mimi nimejua siri bwana, wacha niwaambie msikie bwana, niseme nisiseme? Hii vitu yote nzuri haiwezi baki hapa Igembe peke yake. Eti John Paul abaki hapa Igembe, Waziri Ruku abaki hapa, Profesa Kithure Kindiki abaki hapa. Hapana, mimi mutanipatia Makena anizalie John Paul wangu kule Taveta. Eh bwana, kwani vitu yote nzuri inabaki hapa Igembe? Mutanipatia Makena wangu niende na yeye, si ndio? Ndio kule Taveta pia kuzaliwe Profesa Kithure Kindiki, pazaliwe Ruku, pazaliwe John Paul, na sisi tusonge mbele vile watu ya Igembe wamesonga mbele bwana. Hii baraka yote mnataka mbaki na yenyewe? Tuendelee hivyo ama tusiendelee? Jambo langu la pili, mimi nimekuja kwa sababu ya huyu muungwana anaitwa John Paul. Kama kuna muungwana, wacha munisikize watu wa Igembe. Kama kuna kiongozi mnyenyekevu, kiongozi ambaye anapenda watu wake, kiongozi ambaye hajikuzi, kiongozi ambaye anashiriki na watu wote, hata yule mtoto wa maskini kabisa, ni huyu muungwana anaitwa John Paul. Unajua, wacha niwaambie watu ya Igembe, kule kwetu sisi husema chanda chema huvikwa pete. Kama mtu ni mzuri aambiwe yeye ni mzuri. Wewe John Paul bwana, wewe ni muungwana, wewe ni mtu mzuri. Wewe tunakupatia four term bana, ama namna gani? Na mimi nataka nikuambie kitu kimoja hapa mbele yako bana. Niseme nsiseme? Igembe, niseme nsiseme? Wacha nikwambie John Paul, Daudi alisema nalikuwa kijana lakini saa hii ni mzee, na sijawahi ona mwenye haki akiachwa ama watoto wake wakihangaika. Wewe John Paul, kwa kusimama na maskini, kwa kusimama na watu wa chini, wewe watoto wako watahangaika. Na tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2027 mbunge wa Igembe South ni John Paul, kijana muungwana. Igembe, niseme nsiseme? Niseme nsiseme? Jambo langu la pili na la mwisho, nimshukuru huyu muungwana anaitwa Geoffrey Ruku, waziri. Waziri, umenifundisha kitu kimoja, kwamba urafiki ni kitu kizuri. Kama kuna muungwana anapigania mtoto wenyu kwa hali na mali, ni huyu Waziri Ruku. Kama kuna jeshi ambaye inatetea Profesa Abraham Kithure Kindiki na ngumi na nguvu zote, ni huyu muungwana anaitwa huyu Geoffrey Ruku. Na ndio maana nimemuona hapa mmemkaribisha na vifijo na nderemo. Kumbe mnampenda Ruku, mnampenda Ruku. Aendelee kutetea Profesa Kithure Kindiki, aendelee kutetea Profesa Kithure Kindiki. Sasa Ruku, wewe umepatiwa ruhusa na watu wa Igembe, tetea Profesa.
Tutakuwa nyuma yako kuhakikisha hakuna mtu mwingine anatukana Profesa Kithure Kindiki. Niseme nisiseme? Unajua kuna mwanamuziki mwingine aliimba akasema, mtoto wa mwenzako muone kama mtoto wako, si ndio hivyo? Ndio maana sisi tunamwambia wale wangwana wengine, wakati walikuwa kwa serikali, serikali ilikuwa ni malaika. Saa hii ametoka Kithure Kindiki ndio yuko kwa serikali, wanataka kutugawanyisha. Sisi tunataka kuwaambia kama kuna mtu hata rais mwenyewe ametamka anajua anafanya kazi ni Profesa Kithure Kindiki. Yule muungwana anaamka saa 5, saa 6 usiku kwenda kusaidia rais. Anatembea Kenya nzima, hata leo nimemwona Samburu kusaidia rais. Alafu iko wangwana wengine saa hizi walikuwa na kiburi kushinda kile cha Belshaza, wakafukuzwa kwa serikali. Saa hizi wanatuambia eti kwa sababu Profesa Kithure Kindiki ndio naibu wa rais, eti hiyo serikali ni mbaya. Yaani mtoto wa Meru akikumbukwa, mtoto wa Tharaka akikumbukwa, mtoto wa Mbeere akikumbukwa, mtoto wa Embu akikumbuka, ndio serikali inakuwa mbaya? Hapana, hao watu waache kutupimia hewa bwana. Ama nyinyi Igembe mnasemaje? Hao watu waache kutupimia hewa na wapunguze kiburi. Mimi nataka nikuombe Mheshimiwa Ruku, nenda mwambie naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki akatie hiyo kiti vizuri kabisa, kwa sababu watu wa Igembe wamesema yeye ni four term. Igembe hoye! Na mimi nataka niwaambie, mmesikia Joho amesema juzi, jana. Joho alikuwa Mbeere jana, akasema sisi wa Pwani, nyinyi wa Meru, nyinyi wa Embu, nyinyi wa Mbeere, nyinyi wa Tharaka, nyinyi watu wa Isiolo, mkimshika Profesa Kithure Kindiki, sisi kura yetu ya Pwani yote milioni 4 tutampatia, ndio 2027 Ruto arudi, 2032 rais wa Jamhuri ya Kenya atakuwa Profesa Kithure Kindiki. Kwani hii tumbo ya mama ya Mount Kenya hii haiwezi zaa rais? Haiwezi zaa rais? Si walisema hamujawahi zaa naibu wa rais? Si saa hii mmezaa naibu wa rais? Si Profesa Kithure Kindiki ni naibu wa rais? And I want to tell you as I sit down. Acha niseme hii moja initoke. Don't worry about what you hear huko nje. Sijui kina Oparanya wanasema nini, sijui wanasema nini. Unajua hii siasa ni biashara ya kuuza matumaini. Wanajaribu kuuza matumaini huko kwao, lakini nataka niwahakikishie kama kuna position ambayo haiko negotiable ni nafasi ya Profesa Kithure Kindiki. Huyo ni four term na hakuna ingine, tutasimama na yeye mpaka mwisho. Na ndio maana nataka niwaombe ili muweze kumkuza Profesa Kithure Kindiki, tumrudishe William Ruto muhula wa pili. Tunaelewana watu ya Igembe? Mtaregesha Uhuru, nani, mtaregesha Ruto term 2. Iko two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Asante sana, na mimi nimekuja na mchango. Ikifika wakati ya mchango nitoe, lakini msinisahau na Makena wangu. Asanteni sana. Thank you.